Naam, tuangazie taarifa inayofungamana na kero na mazingira. Ni kwamba wakazi wanaoishi karibu na klabu moja ya burudani mtaani Kilimani jijini Nairobi wanalalamikia kushindwa kulala wakati wa usiku kwa sababu ya sauti ya juu ya muziki unaochezwa katika klabu hiyo. Wakazi wakisalia kuomba msaada kutoka kwa mamlaka ya NEMA na serikali ya kaunti. Kwa upande wake, mmiliki wa klabu hiyo anasema amejaribu kutafuta mwafaka wa kuzungumza na wakazi bila mafanikio. Ode Francis na maelezo zaidi.
Ni mwendo wa usiku katika barabara ya Dennis Pritt jijini Nairobi. Klabu hili liko katika eneo la makazi. Tulipata fursa ya kujionea jinsi wanavyohangaika kila wanapotaka kulala. Familia hii ina watoto watatu ambao ni pacha, nyumba yao ikiwa karibu na eneo hili la burudani. Kwao ni Mungu saidia kukuche.
In the last 3 months, since they introduced the live band, these guys plays music up to past 3 a.m.
Sometimes my husband is away. I have to take care of the three babies. And when the noise is too much, I have to call him so that he can call the Quiver management to reduce the noise. But they never respond.
Kwa upande mmoja, eneo hili la burudani liko mita chache kutoka ikulu ya rais. Upande mwingine ni makao makuu ya kamanda wa polisi eneo la Nairobi, na upande wa kulia ni makao makuu ya idara ya jeshi almaarufu DOD.
Now we even do not understand who licensed this thing to be here. You see, so it's a whole problem here and we do not want it anymore.
It is past midnight as we are speaking, eh? And you see the level of the noise. You cannot sleep. As much as you try to gather some sleep, it is not possible.
Tulitafuta maelezo kutoka kwa mmiliki wa eneo hili la burudani.
What I have always requested Ruth that we do is maybe we can, I have always asked her if we can meet maybe at the time that she says that that noise level is a little bit high, so that we can say now reduce it to this level and stick to that level. But my efforts to reach her has always been fruitless.
I even called NEMA. We put up the 4.1 level of noise to tell us at what level we should play within her limits.
We have Mr. Peter Mbugua is the owner, and there's also another director called Mr. Alex somebody. You understand? Now, you talk to them, they tell you, okay, fine, we are reducing. They are acknowledging actually that that noise is there. You understand? But they are doing nothing about it.
Sheria iliyopitishwa mwaka 2021 katika kaunti ya Nairobi inasisitiza kuwa mtu yeyote haruhusiwi kucheza muziki katika maeneo ya makazi na kusababisha kero kwa wanaoishi humo.
Most of these people, they don't care because most clubs, they generate a lot of money. They know you arrest them, they're taken to court, they pay cash bail, and they continue operating with impunity.
Na mtazamaji, maeneo ambayo nimeweza kusimama ni eneo ambapo watu wanaishi, ila upande wangu wa pili ambapo sauti ya burudani inatokea ni eneo ambapo kitengo ama eneo la burudani kwa jina Steakhouse inasimama katika maeneo ya State House. Swali ni je, iwapo hali itakuwa hivi, nani atachukua nafasi ya kuhakikisha kwamba eneo hili limeweza kuondolewa eneo hili ili wale ambao wanaishi katika maeneo haya wapate angaa lepe la usingizi? Ode Francis, Runinga ya Citizen, Milimani.